Wabunge wamshangaa Makonda kumleta nchini mchezaji wa mpira wa zamani Rio Ferdinand, huku wananchi mitaani wakiwa wana adha na changamoto nyingi. Unatizama Mseto Media. Hakikisha umebonyeza maneno ya subscribe pamoja na alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Nchini Tanzania sasa hivi kumekuwa na mijadala mikubwa kuhusu ujio wa gwiji wa mpira na mchezaji wa zamani wa Man United pamoja na England Rio Ferdinand, ambaye ameletwa na Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Paul Makonda, ambaye pia huyu ametembezwa katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na bungeni Dodoma, kupanda treni ya SGR, kukutana na viongozi wakubwa akiwemo waziri mkuu na wengine, ambapo ujio wa Ferdinand tunaona ni ujio wa mchezaji wa pili baada ya kujaga Drogba. Sasa mitandaoni kumekuwa na mijadala mingi, wengine wakisema ujio wake una manufaa, lakini wengine wakihoji huku wakisema ni kupoteza fedha, kwani Rio sio mwekezaji wala aliyekuja kwa lengo la kuwawezesha Watanzania. Mjadala huu wa Waziri Makonda kukosolewa juu ya kumleta Rio Ferdinand umeibuka zaidi nchini baada ya kuhojiwa kule bungeni, ambapo mbunge wa Geita Joseph Msukuma aliongelea swala hilo na kumhoji Waziri Makonda akiuliza, wananchi wanalalamika hakuna barabara, wanahangaika na mashimo, alafu nyie mnamleta Rio Ferdinand. Huyo Rio Ferdinand ndio nani? Msikilize hapa mbunge Joseph Msukuma akihoji hilo swala, kisha utuachie maoni yako hapa chini. Hii ni Mseto Media na mimi ni Anet Wilson.
Sisi tunatoka vijijini na nataka niwape stori moja. Samahani sana mdogo wangu Makonda, na message hapa mheshimiwa, nitakufuatia. Jana kuna gari imepasua matairi pale kwenye mlima Saranda pale. Mtu mmoja nadhani ni fansi wangu akanitumia message ile gari ilivyo na matairi yake Michelin yalivyopasuka. Halafu akaniambia, nyinyi wabunge, yani sisi tunahangaika na mashimo, nyie mnatuletea Rio Ferdinand. Ndo nani? Yani sisi tunahangaika na mashimo, nyie mnatuletea Rio Ferdinand. Ndo nani? Nataka kujiuliza hivi vitu ndugu zangu. Leo hii Mheshimiwa Naibu Spika, hebu ondoka hapa, nenda Mwanza uone hii barabara. Ukitoka tu hapa kwenda kupata kwao waziri mkuu, ukisalimika kupasua tairi una bahati. Ondoka Singida, nenda Arusha. Ondoka Arusha, nenda Tanga. Ondoka Dodoma, nenda Morogoro. Ondoka Dodoma, nenda Mbeya, nenda Songea. Ndugu zangu, kama tulikaa wenyewe humu ndani tukapitisha bilioni 956 mpaka leo tunaenda kumaliza mwaka mmepeleka bilioni 212 na hela mmeshakusanya zote. Sasa tuzungumze nini sisi wabunge? Tuzungumze nini? Na nimwombe Mheshimiwa Rais kama anatusikiliza apange ziara ya kupita kwa mguu, pengine labda wanampitisha kwenye ndege, haoni huku chini.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.